Shekhe anakizungumza cha msukuma adui kinakwenda kujiri, na tumejaribu kuzungumza zaidi sawa, tumejaribu kuzungumza zaidi kuonyesha watu kwamba kwa namna moja ama nyingine, baada ya kesho Jumapili napo kuna jambo.
Naam, naam,
Sasa nafasi ya wewe kuwasiliana na mashehe ni kupitia 0778 9 4 1 2 6 3, 0778 94 1 2 6 3.
naam,
Hizi ni namba utawasiliana nazo, na namba 0659 42 30 61, 0659 42 30 61. Namba hizi tutawasiliana nao moja kwa moja kutoka sasa hivi hapa hata wakitoka, na kama kuna jambo ungetaka kulijua katika maelekezo na vingine, basi inshallah watakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Karibu sana Sheikh Gunda, tuendeleze hapa ambapo Sheikh ameishia, haswa kwa siku ya kesho na yale ambayo watu watakutana nayo.
naam.
Muhimu sana kufika mapema.
Naam. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, kwa faida ya msikilizaji.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi uli tuqa wa shurafa, amma ba'd. Mpenzi msikilizaji, nadhani ndugu yangu Sheikh Yusuf hapa amejitahidi sana kukuelimisha kwamba ni kwa namna gani wewe Alfa inakufanyia mambo makubwa sana. Sasa kinachotakiwa wewe ni kuchukua maamuzi yaliyokuwa sahihi biidhnillahi alkarim. Alfa Herbalistic Clinic unaweza ukaita Alfa Dua Center.
Naam,
Sehemu hii ni sehemu kwako ambayo ni sahihi, unatakiwa ufike kesho biidhnillahi alkarim kwa ajili tu ya kupata visomo mbalimbali ambazo ni dua mbalimbali, dua ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezifundisha pamoja na masahaba, lakini ulama, wataalamu, wanawazuoni wakubwa ambao wamezisoma dua hizi, na dua hizo tunaendelea kuzitumia kwa ajili ya daf'i madhara, kwa ajili ya kuondosha madhara mbalimbali, wa jalbi naf'i, na kwa ajili ya kutuletea manufaa mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu wanadharau sana maombi, yani wanadharau dua. Sasa mimi nishaombewa sana, hakuna chochote ambacho kimebadilika katika mwili wangu. Ni kweli umeombewa sana, hakuna chochote kilichobadilika, lakini unajuaje wewe kwamba hakuna chochote? Kwa sababu dua ina kazi tatu, mpenzi msikilizaji. Kazi ya kwanza ya dua ni kwamba yaqi ma nazala, inakinga kile ambacho kimeshashuka, wama lam yanzil, na kile ambacho hakijashuka, wama nazal, na kile ambacho kinashuka. Maanake dua ina kazi ya kuondosha kile ambacho uko nacho kwanza, lakini pia ina kazi ya kukukinga na kile ambacho hakija kufika, lakini pia ina kazi ya kukutibia. Kwa hiyo ndio kazi ya dua. Sasa inawezekana labda wewe ukaona hiki ambacho uko nacho kwa sasa, hiyo kero ambayo uko nayo, hiyo shida ambayo uko nayo kwa sasa haijaondoka kwa dua ulizozifanya, lakini ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukinga kile ambacho hukijui. Pengine pamoja na tatizo hilo uliandikiwa tatizo kubwa sana, au ilitakiwa wewe upate mtihani mkubwa sana, lakini kwa sababu ya dua Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa amekukinga.
naam. Tayib, naam,
Mtaalamu mmoja anasema kile ambacho umekingwa na Mwenyezi Mungu, kile ambacho Mwenyezi Mungu hajakupa katika maombi yako, hicho ni bora kuliko kile ambacho alichokupa.
tayib, naam, naam.
Kwa nini?
Sadakta.
Unaweza ukawa umemwomba Mwenyezi Mungu kitu fulani, ukakikosa hicho kitu fulani.
Tayib,
Pengine unataka kazi hapo ulipo, hapo ulipo unataka mume, hapo ulipo unataka mke, hapo ulipo una maradhi, una matatizo ambayo unataka yaondoke, lakini ukaomba Mungu sana, Mungu asiyaondoe matatizo hayo.
naam, tayib, naam, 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 naam.
Ukaona kwamba kumbe Mwenyezi Mungu hanipendi, kama mwenyewe alivyosema, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan.
Wa naama. Tayib, rizqa. Taban.
Lakini Pia akasema innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua, akasema illa almusallin.
Halua. Jazua. Tayib. Manua. Naam, naam.
Sasa kuna baadhi ya watu anadhani Mungu akimzuilia kitu anaona kwamba Mungu hampendi.
Tayib. Naam.
Kumbe Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, kwa sababu kile anachokitaka Mwenyezi Mungu kinakuwa ni bora kuliko unachokitaka wewe.
Naam, naam.
Kile ambacho Mwenyezi Mungu hajakupa inawezekana amekuandalia kwa kesho, kwa mwezi ujao, kwa mwakani, lakini wewe kwa sababu una haraka ya leo usione, kwa sababu wewe umeumbwa ajula, umeumbwa una haraka haraka.
Tayib. Naam. Naam. Haraka haraka.
Mimi nikwambie tu, la tajalanna, usiwe na haraka, usiwe na haraka.
Naam.
Falaisa arrizqu bilajal, kwani mafanikio hayaji kwa haraka.
Tayib.
Arrizqu maqsumun maa alajal, kwa sababu mipango na maisha yamepangiwa muda maalum.
Naam.
Arrizqu maqsumu maa alajal walakin khuliqa alinsanu min ajal, lakini cha ajabu mwanadamu ameumbwa ana haraka sana.
Naam.
Usiwe na haraka, njoo kesho tumlilie Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ambayo yote yaliyokusibu, yasiyokusibu, na nina imani kesho Allah atakufanyia wepesi katika mambo yako yaliyokuwa ya msingi sana.
Tabaraka wa taala. Tayib. Naam. Naam, naam.
Lakini tunaelezea kwamba pia kesho tuna zawadi maalum, tuna dawa maalum, na tunakusudia dawa hii kuitoa, na dawa hii jina lake inaitwa Msukuma Adui.
Maalum. Tayib. Maalum. Sukuma adui. Tayib.
Tulieleza kwamba uadui wa mwanadamu, kuna uadui wa maradhi ambayo ni moja katika uadui mbaya sana ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie, kwa sababu hakuna kitu duniani kinapoteza fedha sana kama maradhi.
Naam. Amin.
Naam.
Tayib.
Na maradhi ukiwa nayo ndio utajua umuhimu wa afya.
Naam. Wa afya. Tayib.
Bingwa mmoja anaitwa Al-Kamadhi anasema la ni'mata a'dhama min as-siha, hakuna kitu ni kibora zaidi duniani kuliko afya.
Naam. Sadakta. Naam. Naam, naam. Afya. Sadakta.
Yaani palipokuwa na afya ndio unajua ladha ya biriani,
Ya biriani.
Aiwa.
Sadakta.
palipokuwa na afya ndio unajua ladha ya mke, ladha ya
Ladha ya mke. Sadakta.
Aiwa.
mume, ladha ya kucheza na mtoto, ladha ya kucheza mpira, ladha ya kuwa rais, ladha ya kuwa mwakilishi, ladha yoyote utaipata ukiwa na afya.
Naam, naam. Tayib. Naam. Sadakta. Naam, naam.
Sasa je, tutabaki tu na kukaa nao waendelee kututesa?
Naam, naam.
Hapana. Ndio maana tumeandaa zawadi maalum kwa ajili ya kuondoa hawa majini.
Naam.
Na majini wako anwai, wako aina nyingi sana, na kila aina ya jini ana madhara yake.
Nyingi. Sadakta. Naam, naam.
Na je, watu wanauliza kuna majini wema? Naam, majini wema wapo, majini Waislamu wapo, majini wanaomcha Mungu wapo.
Naam. Wapo. Wapo. Sadakta.
Lakini mara nyingi jini kutokana na hasadi aliyokuwepo nayo anaweza kubadilika mara moja akawa mbaya.
Naam.
Anaweza akawa Muislamu lakini akawa mbaya.
Sadakta.
Nadhani tunaona sisi tunao Waislamu lakini wezi.
Mbaya. Sadakta.
Jana kama kuna clip moja umeiona Sheikh ina trend, kijana mmoja ameingia msikitini kuiba.
Eh.
Manake yeye watu wanakwenda kuswali, yeye anakwenda kuiba.
Naam, naam. Tayib. Anakwenda kuiba.
Sasa bahati nzuri, sijui niseme bahati mbaya, watu wakamuona kwa sababu amepandia kwenye ukuta.
Naam.
Baada ya kuonekana kwamba yule anaenda kuchomoa saa, watu wakamuona, basi akawa anaanza rakaa nyingi pale.
Sadakta. Allahu akbar.
Yaani anaswali rakaa nyingi wala hamalizi zile rakaa zake.
La ilaha illa Allah. Naam, naam.
Inaonekana kwamba watu wanaomba, bwana wewe swali hata raka 1000, wewe ni mwizi,
Na watu wakawa wanamsubiri, lakini
Naam.
tunakusubiri.
tunakusubiri wala tukukatisha.
Kwa hiyo maana yake anatengeneza mazingira yale ili kuonekana kwamba sikwenda kuiba bali nimekwenda kusali.
Tayib.
Kumbe hapana.
Kuswali.
Halikadhalika tabia hizi ambazo binadamu tuko nazo, ingawa ni Waislamu, basi majini wanazo sana.
Naam, naam. Wanazo.
Na katika majini ambao wanasumbua sana ni majini wanaoitwa al-ushaq, maanake majini wanaohusiana na mambo ya mapenzi, maarufu tunaita majini mahaba.
Sadakta. Naam. Tayib. Sadakta.
Majini hawa wanakuwa ni wengi kwa sababu gani? Kwa sababu wachawi katika moja ya kanuni zao ni kuhakikisha wanaharibu mahusiano ya watu. Kwa hiyo wanawatumia majini hawa kwenda kuharibu mahusiano ya
Sadakta.
Ya
watu.
Ya watu.
watu.
Kwa hiyo ukiona kwamba mahusiano yako yanalegalega, basi ujue kwamba moja katika vitu ambavyo vitakusumbua ni majini hawa wanaitwa majini mahaba.
Tayib. Naam.
Kwa lugha yetu ya Kiswahili tunawaita majini mahaba.
Naam. Sadakta.
Anasema mtaalamu hapa, anasema aljinnu lashiq, jini huyu anaitwa mahaba.
Naam.
Anasema wanuridu bianwai ljinni huna ay nauuhu min haythu talabbusihi bilinsan au min haythu alawsaf allati qad tutbaqu alayhi wa ala ghairihi.
Naam.
Anasema waljinnu lashiq, Min akhtari anwa'i ljinni wa ashrasihim wa ashaddihim tamassuka biljasadi wa hadha aljinnu lahu asbabu lidukhuli lbadani minha kashfu laura fi lbaiti duna dhikri llahi subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa taala. Allahu akbar.
Mtaalamu anatuambia kwamba hawa majini hawa wanaitwa mahaba. Inakuwaje anakupata wewe unasikiliza mpaka tunaamua kukuandalia zawadi ambayo itakwenda kumsukuma na kumwondosha huyo jini mahaba anayekusumbua wewe?
Naam. Naam, naam. Tayib.
Mtaalamu anasema ni kwamba sababu miongoni mwa hizo sababu zinazopelekea kuingia, kwanza kabla ya kukupa sababu, anasema ni min akhtari aljin, ni katika majini wabaya sana.
Naam. Tayib. Wabaya sana.
Akhtar maanake kuna khatir maanake akhtar maanake yeye ni mbaya sana huyu jini, anakwenda kukuharibia mambo mengi.
Allahu akbar sana. Tayib. Naam.
Endapo atakuharibia mfumo mzima wa uzazi, maanake wewe utaendelea kuwa tasa.
Naam, naam. Sadakta.
Ukiendelea kuwa tasa, itakuwa huna wa kukurithi.
Sadakta.
Unaishije duniani hauitwi baba? Unaishije duniani hauitwi mama? Hauwezi kuenjoy katika dunia. Duniani kila mmoja anapenda aitwe baba na mtoto wake mwenyewe, aitwe mama na mtoto wake mwenyewe. Yaani yule mtoto awe kwa kuja kwake duniani wewe ndiyo umesababisha.
Naam. Tayib.
Nakumbuka Sheikh Abedi, kuna mzee wetu mmoja kule Tanga, anataka mtu aone umuhimu wa kuitwa baba.
Aiwa. Ndio.
Yule mzee bana alifanya kitu cha ajabu sana.
Sadakta.
Alikaa katika eneo la kahawa, yani wazee wanapenda kukaa kwenye vijiwe vya kahawa.
Ya kahawa.
Hata hapa kwetu watu wa pwani, hapa kwetu Unguja kuna vijiwe maalum vya kahawa na vijiwe vya nini hivi vya tangawizi, na sasa hivi wameweka alkasus, watu
Watu wa pwani tu tulivyo hata hapa. Aiwa. Aiwa.
Naam, naam, naam.
wanakaa pale. Basi ikawa yule mzee akagundua kwamba kijana wake, naye kijana wake ni mzee mzuri, lakini yule mke baadaye, kama una matatizo hayo unakuja kumpata wewe, unamwona ni wa kawaida.
Naam. Tayib. Naam. Allahu akbar.
Kumbe mwanamke ni kitu ghali, mwanamke ni kitu chenye thamani sana, na ndio maana mtafuta maisha yeyote hawezi kutafuta na mwanamke, ataanza kustruggle yeye mwenyewe kwanza.
Naam. Naam, naam. Naam.
Akishapata mafanikio ndio anaweza kumleta mwanamke.
Mwanamke.
Nadhani na Sheikh Abedi ilikuwa hivyo.
Aiwa. Aiwa.
Huwezi ukuja na kuja ukatafuta mwanamke, hauwezi kabisa.
Sadakta.
Lazima uamue kulala mwenyewe, kama utalala kwenye maboksi,
Naam.
Utajua wewe, utalala nje pote pote.
utalala kwenye vitaru, lakini baadaye ukishapata chumba chako, umeweka kitanda, ndio unaleta mwanamke.
Aiwa.
Naam.
Uone kwamba mwanamke ni kitu muhimu sana, lakini mwanamke anakosa thamani endapo utakumbwa na jini huyu wa mahaba. Matokeo yake utakuja kumwona kama takataka na wala humthamini.
Tayib. Naam.
Kwa hiyo ndoa nyingi zinatokea ugomvi kwa sababu mapenzi yanapungua. Chanzo ni nini? Ni jini ashiq. Ndio maana tumeamua biidhnillahi alkarim kuweka msukuma adui kwa ajili ya kupambana na tatizo hili biidhnillahi
Almahabba. Naam.
Karibu.
alkarim.
Alkarim.
Mtaalamu anasema kitu ambacho kinapelekea jini huyu anamvaa mtu ni kulala.
Naam.
Anasema naumu rajuli au almar'a khasa fi ayami saif bithiyabin khafifi wa abdanin ariya wa bikhairi dhikrillahi qabla an-naum.
Tayib.
Maana yake ni ile tabia ya sisi Wadigo tunasema kujibwaga, yani unaenda
Naam. Tayib.
Aiwa.
kitandani tu unajibwaga bu
Aiwa.
Unajibwaga.
bila hata kusoma chochote wala kuweka udhu.
Allahu akbar.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia, ametuelimisha kwamba unapoingia katika yale murtaja, yani sehemu yako ya kulala, kwanza usilale bila kukung'uta shuka, kwa sababu huenda ikawa kuna mge pale ametangulia.
Naam. Ya kulala. Naam. Tayib.
Na sisi watu wa geto geto, watu wa mageto nadhani wanasikia hapa, wale wanaokaa mageto peke yao, na wengine wako vijijini kule, basi pengine ana tochi yake, akifika tu anajitupa kwenye kitanda.
Naam. Tayib. Naam.
Unatakiwa kabla hujaingia kwenye kitanda chako uhakikishe unakung'uta ile shuka, pengine kuna mdudu alitambaa, akaondoka biidhnillahi karimu.
Tayib. Naam.
Lakini uwe na dua, Mtume ametuhusia uchukue udhu, ulale na udhu, lakini kama hukubahatika basi usome japo bismillah.
Alkarim. Naam. Tayib.
Kama sio bismillah sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, alafu lale.
Naam. Tayib. Sadakta.
Lakini wengi hapo tunapasahau neno
Neno jepesi kabisa.
Naam.
jepesi, lakini tunasahau. Kitendo hicho kinampa nafasi jini mahaba, jini mchafu, jini wa kichawi kuweza kuingia katika mwili wako na kukusababishia madhara makubwa sana.
Naam.
Kitendo cha kutoweka udhu, kitendo cha kutosema bismillah kinapelekea kabisa yeye jini akakuletea madhara makubwa.
Naam. Makubwa.
Tayari uko naye jini ashik.
Tayib.
Ndio mtu unapojikuta anapenda tabia ya kujichezea sehemu zake za siri.
Naam.
Ukiwa na tabia ya kujichezea sehemu zako za siri wewe mwenyewe ukiwa peke yako ndani, tayari jini ashiki amesha, kwa sababu mwisho wa siku utafanyaje?
Zasiri. Naam, naam.
Unanielewa?
Kinaeleweka kinachofuata.
Tayib, tayib, tayib.
Nadhani hiyo inafahamika kwamba wewe unajichezea sehemu za siri, mwisho wa siku unafanya nini? Maana yake matukio yako unajiharibu.
Naam.
Unamaliza.
Ukishakuwa umemaliza na unajifanyia kwa mfumo huo, maana yake wewe mwanamke hatokuwa kitu cha kipaumbele kwako, kwa sababu kwanza utaanza.
Sadakta.
Ndo kijana mmoja anasema mwenye tabia ile anapunguza gharama, maana yake hahudumii,
Allahu akbar
Haulizi vocha, haulizi chochote.
haulizi tena vocha wala haambii sijui kuna kijora, anakuwa na tabia hiyo tu. Maanake hii ni tabia mbaya ambayo majini hawa wanapelekea, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia kesho ili atuondoshee matatizo haya
wa taala. Naam.
Inshallah.
Amin, amin, amin.
biidhnillahi alkarim. Ndio maana tumekuandalia zawadi hii ya msukuma adui.
Adui sadakta.
Wewe mwenye matatizo hayo, basi ujue kwamba kwa kupitia dawa hii msukuma adui mambo yanakwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam. Ya aina ya tayib.
Yake.
Lakini pia kuna tabia ya mtu kutopenda kazi.
Naam,
Tayari umeajiriwa ofisini, ukifika pale unasinzia tu, wala hutaki kufanya kile ambacho umeajiriwa, na pengine wewe ulikuwa hiyo kazi unaitafuta kwa muda mrefu sana.
naam. Na kwa gharama.
Sasa huyu ambaye ana tabia ya kukosa kosa kazi au akishapata kazi ile kazi haifanyi kwa ufanisi, huyu anaingiwa na jini huyu pia wa mahaba.
Naam. Tayib. Wa mahaba.
Jini wa mahaba amesema mtaalamu hapa, waljinnu la ashiqu min akhtari anwa'il jinni, ni katika majini wenye madhara makubwa sana, kwa sababu jini huyu anashirikiana na wachawi.
Tayib. Makubwa sana. Naam.
Naona yani ile master ndo tunachukulia kwamba mtu anaweza akatoka akiwa utupu kuanzia kwenye kitanda moja kwa moja
Paka
Mpaka chooni.
mpaka kwenye ile master, akaingia ile.
Tayib.
niko peke yangu.
Alafu sasa akishaingia vile, hapa kabla hajaingia Bwana Mtume Muhammad amefundisha namna gani mtu akiingia chooni.
Naam, naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam,
Mtu kwa sababu anadhani choo chake ni kizuri sana, basi dua haihitajiki.
naam.
Kuna mmoja anasema hizi dua hizi za kuomba chooni vile vyoo vibaya vibaya
La ilaha illallah
Vya shimo vile.
vile ambavyo ukijisaidia unasikia cha walaki. Sasa lakini hivi vyoo ambavyo una flash ni vizuri, unakaa vizuri, pako pazuri, hii dua za nini?
Niko unakaa una nini?
Sasa hapana, maadamu kile ni choo, basi kuna lazima umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala.
wa taala. Tayib.
Kama hutomtaja Allah, matokeo yake ndo huyu anakuingia jini huyu, anakwenda kukutengenezea mambo mazito mazito.
Naam,
Kila siku wewe unajikuta ni mtu wa mikosi, ni mtu wa mabalaa, ni mtu ambaye huna mafanikio, unateseka katika maisha.
naam. Tayib. Naam. Sadakta.
Kama ni binti hapo huolewi, utakaa nyumbani kwenu kwa muda mrefu, tangu mzazi wako anakupa maandazi matano mpaka inafikia anashuka anakupa matatu, mpaka anakupa mawili, mara moja, mwisho anakuambia jitafutie vitafunwa mwenyewe, maana umeshakuwa mtu mzima.
Naam, naam, naam. Tayib. Naam, naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo hapa kuna chai tupu, katafute vitafunwa mwenyewe.
Naam, naam.
Huu ni mtihani mzito sana ambao ukifikia mzazi amekufanya hivyo.
Mwenyewe.
Kwa hiyo nini cha kufanya?
Naam.
Wewe usilalamike, usiumie, usiteseke. Suluhisho tumeliweka biidhnillahi karim, ni wewe kuja kesho katika Alpha Herbalistic
Alkarim
Herbal Clinic.
Clinic kwa ajili ya kupata dua kesho, lakini pia kuweza kupata dawa tunaita msukuma
Clinic. Tayib.
Msukuma
adui.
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 Naam, naam.
Dawa hii itakusaidia sana sana katika kukuondoshea matatizo mbali mbali.
Bali sadakta.
Naam, kwa wale wanandoa, utajuaje kwamba mke wangu ana jini mahaba?
Naam.
Au utajuaje mume wako ana jini mahaba?
Jini mahaba.
Naam, nitaeleza kwa sababu ya muda dalili kama tatu ambazo zitakusaidia kujua kwamba mke wangu huyu ana jini mahaba.
Asante.
Mahaba. Sadakta.
Jini mahaba akimkamata mwanamke vizuri, kwanza mwanamke wivu ni maumbile yake, lakini ule wivu unakuwa mwingi sana, mwingi sana.
Naam, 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 naam,
Wivu wa ugomvi, sio ule wivu wa maslahi, kwa sababu kuna wivu ambao yani inafikia mpaka mnagombana. Sasa akipigia simu inatumika, ni ugomvi mkubwa mpaka mnagombana.
naam.
Sasa ukifikia kwamba mtu anaishi kwa namna hiyo, anakuwa na wivu ambao si wivu wa maslahi, ni wivu ambao unatengeneza ugomvi.
Tayib. Naam. Ugomvi.
Yani wewe inafikia nyumbani kwako unapaogopa we baba, kwa sababu mke wako wakati anakupigia simu, simu ilikuwa inatumika muda mrefu.
Naam, naam, naam,
Sasa ulipopokea akaanza kukaripia kwelikweli, kwa sababu uko nyumbani pia hakuendeki.
naam.
Huu wivu unasababishwa na jini, kwa sababu yule jini mahaba ana wivu zaidi Kwako wewe, hakuhitaji wewe.
Tayib.
Kwa hiyo anachokifanya ni kumlipua mkeo ili uone labda ana wivu wa kukupenda, kumbe lengo ni kukuharibia.
Naam, naam,
Ndio maana mtaalamu anasema faljinnu ashaddu ghira min al-insi, jini ana wivu mkubwa kuliko mwanadamu. Wa huwa la yufhimu maana alhubbi at-tahiri an-naqi kama annahu la yufhimu lughata alhubbi illa bima'na wahid wa huwa maana at-tamalluki wal-istihwadh.
mwanadamu. Tayib,
Mtaalamu anatuambia kwamba huyu jini bwana ana matatizo, anajifanya kwamba yeye ana wivu mkubwa, lakini wivu ule anautengeneza kwa mumeo.
naam, naam, tayib, naam,
Mume wako anajifanya ni mtu wa wivu mpaka wa kupiga magumi. Kuna wake wanalia waume zao, sasa mwanamume amebadilika, anampiga ngumi mpaka anamkatakata kwa sababu alimuuliza ulikuwa wapi?
tayib, mangumi, naam,
Mwanamke akasema nilikuwa kwa shangazi. Kitendo hicho basi kinamfanya mwanamume ampige mpaka amuumize.
Allahu akbar,
Kwa hiyo wivu ule wa kupitiliza sio wivu wa maslahi, bali ulikuwa ni wivu wa kwenda kumharibia huyu mwanandoa.
naam,
Kwa hiyo ukijiona mke wako au mume wako ana wivu ambao wala hauingii akilini, ana dhana za ovyo ovyo, yani ukisimama tuna mtu salamu aleikum ni ugomvi, hataki kujua kwamba alikuwa unasalimia au ulifanya hapo dukani, ukikaa dakika mbili amekuja unasubiri nini?
naam, naam, tayib, naam, ugomvi, tayib,
Basi ujue kwamba huyu jini ashik amemkamata.
naam,
Na biidhnillahi karim tunasema kesho ni siku muhimu sana kwako kwa ajili tu ya kuweza kufanya dua pamoja na kupata msukuma adui.
tayib, adui, naam,
Chengine ambacho ni dalili ya kumjua ni kushindwa shindwa kuhimili ile haki ya ndoa, kukwepa kwepa.
tayib, naam,
Mwanamke anakuambia wacha nilale kidogo, wacha nilale kidogo.
Allahu akbar,
Ukimgusa tena anakuambia wacha nilale kidogo,
Kidogo
naam,
mpaka kuna kucha hivyo hivyo, wacha nilale kidogo.
hivyo hivyo.
Hana hamu, haisi kufanya tendo la ndoa na wewe mumewe.
naam, chakula cha usiku, Allahu akbar,
Lakini vile vile wewe baba ukihitajika na huyo mke, maana yake pia unasubiri wacha nilale kidogo, yani inakuwa wewe yani hujisikii kuwa naye.
naam, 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 tayib,
Lakini cha ajabu anapokuwa mbali na wewe unakuwa na maneno mazuri, unamtafuta, lakini akija ugomvi unaanzia hapo na wala huna mapenzi naye kabisa.
naam, naam, unaanza,
Kwa hiyo ukiwa una tabia hiyo, basi ujue hili ni tatizo la kwamba una jini ashiq, una jini mahaba ambaye anakupelekea madhara makubwa sana biidhnillahi karim.
naam, naam,
Msukuma adui ndio suluhisho la tatizo lako hilo.
Alkarim, naam,
Lakini jengine ni yule mzee au mlingoti chuma, bendera chuma, kufia ndani ya tendo la ndoa.
naam, naam, naam,
Yani unaanza vizuri tendo la ndoa, lakini halimaliziki vizuri.
tayib, tayib,
Jamaa anapoteza network,
Yani anapoteza akiwa ndani ya sehemu husika, badala ya joto lilokuwepo limfanye kwamba sasa
naam,
atutumke zaidi.
aongezeke spidi, yeye ndio anafia huko na anarudi kama mtu ambaye amepigwa na baridi sana, anarudi na baada ya hapo ndio hana uwezo tena wa kuliendea hilo jambo, na unaweza ukapita mwezi, mwezi miwili.
naam,
Mara nyingi watu wenye matatizo ya namna hii, Sheikh Abed, ni kwamba wake zao anaweza akakwambia nina mwezi mzima sijakaa na mume wangu faraha, au mume anasema nina mwezi mzima sijakaa na mke wangu faraha.
tayib, Allahu akbar, naam, faragha,
Kwa hiyo mnafanyaje? Sema wanapika wanakula, wanapika wanakula, hakuna.
naam,
Na ukumbuke ile haki ya ndoa ikikosekana ndani ya wiki, basi ujue mapenzi yanaendelea kushuka. Mwisho wa
naam,
Kabisa.
siku utamzoea, utahisi kama ni rafiki tu au ni mtu wa kawaida. Hii ni tatizo, unatakiwa ujue huyu ni mke.
tayib,
Kama huyu ni mke, manake siku ya kwanza, ya pili, watu wanaingia ulingoni, sikwambia wanaingia tena ulingoni.
Aiyo, muhimu
Ni jambo muhimu sana, lakini kama unakaa mwezi, mwezi miwili, mwisho wa siku mnazoeana, unahisi kama yule ni mtu wako tu wa karibu na wala si mkeo au si mumeo. Haya matatizo makubwa, na tunasema kwamba haya matatizo kama unayo wewe na una maradhi mengine ambayo tumeyazungumza, una maradhi ya tumbo, una maradhi ya mikosi, una maradhi mbalimbali yanayokusumbua, msukuma adui ndio suluhisho la kukuondoshea wewe matatizo yako biidhnillahi alkarim.
naam, tayib, naam, ambaye Alkarim, naam, naam.
Naam.
Daktari hapa Sheikh Gunda amemalizia kwa kusema hivyo na ametaja asbab zile aradhi na pia ishara za kuonyesha kwamba wewe tayari umekabiliwa na jini huyu maalum, afriti min aljinni, jini ambaye mkorofi kabisa, ni ashiqi almahabba.
Naam. Naam.
Kesho siku ya Jumamosi, tumebakiza muda mchache sana, Tunakwambia usisahau kuchukua kikombe, kikombe ambacho kitakuwa ni cha pira, Kikombe ambacho itakuwa si cha kaure, kikombe cha kawaida, kikombe cha pira cha plastiki, ufike nacho pale kituoni biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam.
Ewe mama, ewe kaka, ewe baba, ewe shangazi, wewe ambaye kwamba ni Muislamu, lakini hata wewe ambaye kwamba si Muislamu, tunakwambia karibu sana kesho pale Fuoni kituoni Alpha Herbalist Clinic, ufurahie dawa hii pendwa kabisa, na utakuja kuona mwenyewe matukio na matunda utendaji kazi wa hii dawa ya msukuma adui, msukuma uchawi, msukuma mardhi.
Naam. Sio Muislamu. Naam. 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 Naam.
Una uwezo wa kuupa jina lolote.
Naam.
Kama kuna vitu wewe umelishwa usiku, maana hii dawa sio kwa jini huyu mahaba tu, kwa sababu Allah alivyojalia katika neema zake, kuna dawa zinamtibua jini yoyote, zinamtoa katika mwili, na pia kuna dawa za jini maalumu ambayo kwamba zinamtoa katika mwili.
Naam. Naam. Naam.
Hivi visomo, kuna visomo vya jini maalumu kumtoa katika mwili, kumfukuza katika mwili, kutoa vile virago vyake, takataka zake alizoweka katika mwili.
Naam.
Lakini pia kuna visomo maalum vya jini aina zote.
Naam.
Kwa hiyo kupitia dawa hii ya msukuma adui, au una uwezo wa kuita msukuma uchawi, msukuma shetani ambaye kwamba yumo katika mwili, kumsonzoa sonzoa, kumtoatoa, watu watakuja kutapika pale pale, kwa sababu hii dawa yoyote ambaye kwamba atajipatia pale kituoni kwa mchango wa shilingi 10,000 za Kitanzania, ataanza kuitumia pale pale kituoni, na faida zake pia matunda yake ataanza kuyaona pale pale kituoni.
Naam. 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 Pale pale. Naam. Naam.
Hii dawa pindipo unakunywa, ikishagusa tu, ikishateremka katika tumbo, muda huo huo inaanza kufanya kazi, na utaona watakaotapika pale watatapika, na kitakachotapikwa itakuwa ni siri yako. Umetapika shindano, umetapika herizi, magando ya kaa kama vile ilivyotokea katika siku ambazo kwamba zimepita.
Naam. Naam.
Akija pale akiweka tafrani, hakikisha umejipanga vizuri kama ambavyo kwamba mimi nimezungumza. Lakini wewe ambaye kwamba tayari umekata tamaa kutokana na matatizo ambayo kwamba yanakusumbua kwa muda mrefu, na umehangaika kwa baadhi ya waganga tofauti tofauti, umekwenda kwa wale ambao kwamba watu wa visomo vya kisunna vya kisheria tofauti tofauti, kwa sababu Allah mwisho akaja akazungumza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa anzili nasa manazilahum, wao wamekaa sehemu yao ya kukusaidia wewe, wameshindwa, tafuta kwengine.
Naam. Naam. Manazilahum, ya salam. Naam.
Wapo ambao kwamba wana kipaji, wana uwezo, wana karama zaidi ya wao. Kwa hiyo yoyote ambaye kwamba atafika pale, utatema herizi huku aina liyaqin, utaona pale pale aina liyaqin, ambaye kwamba una jini wale kina Ghawas, una jini wale Khadimul Hammam, una kina Amiril Baiti, una jini wale ambao kwamba wanaishi kule makaburini, una rubamba, una masala kadhaa wa kadhaa wa kadhaa.
Ya salam. Ya salam. Naam.
Tunakwambia fika pale kituoni biidhnillahi alkarim, matatizo yote ambayo kwamba yanakusumbua katika mwili wako, ikiwa katika ndoto, ikiwa baadhi ya miili unahisi mtetemeko, wabu swadri, tumbo lina nguruma, hushiki ujauzito muda mrefu, kama alivyosema daktari hapa Sheikh Gunda hapa Abadi hapa amezungumza, chakula cha usiku hakipatikani, unatetemeka tetemeka, umepata maradhi ya hafla kama nilivyozungumza hapa jana.
Naam. Ya salam. Naam. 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 Naam.
Una uwezo wa kupata maradhi haya ya kibiolojia ikawa tatizo yale maradhi si ya kibiolojia.
Naam. Naam.
Wangapi wanaumwa na miguu inapoza, anatumia dawa za hospitali mpaka mwisho anakuja anavishwa bangili ya shaba.
Naam.
Si tiba yake. Una bangili yako ya shaba, kupoza unapoza, una kistari kama kawaida.
Naam.
Tunakwambia fika pale kituoni uchukue dawa ambayo kwamba inaendana na tatizo ambalo kwamba wewe unalo, linakwenda kuondoka biidhnillahi alkarim.
Naam. Naam.
Naam, kutokana na muda mimi niishie hapo, ila nikuambie tu kwa niaba ya wana Alfa, kwa niaba ya wana pale Fuoni, tukuambie karibu sana, jiandae vya kutosha, usisahau kikombe chako, na tunakutakia usiku mwema.
Naam. Naam. Naam.
Kwa jina naitwa Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Kabla sijakutajia namba kwa mara nyingine, Sheikh, una cha kumalizia hapo kwa uchache hivi, nusu dakika hivi, dakika moja.
Naam. Naam, cha kumalizia kwa msikilizaji wangu pamoja na mtazamaji ni kwamba Alpha Herbalist Clinic ndiyo suluhisho la matatizo yako.
Clinic. Naam.
Kikubwa zingatia namba ambazo unatajiwa ili uweze kutafuta, na insha Allah kwa taufiki yake Allah, sisi ni sababu tu, lakini Allah ndiyo musabibu.
Aiwa.
Yeye ndio ambaye anasababisha zaidi, na wewe utapata mafanikio. Na wewe kama huna kazi utapata kazi, kama huna mume utapata mume, kama huna mke utapata mke, lakini kama una mikosi biidhnillahi lkarim itaondoka, na kama una maradhi, msukuma adui ndiyo suluhisho la hayo yote ambayo nimekutajia. Kwa hiyo fika Alpha Herbalistic Clinic, ndio kila kitu chako ambacho wewe unakihitaji katika dunia yako hii.
Naam.
Wabillahi tawfiqa, wassalamu ala man ittaba alhuda.
Vituo ni viwili tu, ukiwa unatokea mjini au ukiwa unatokea shamba yoyote kutoka kusini. Kama unatokea mjini, utashuka kituo cha polisi cha Fuoni, utakata barabara upande wa pili, basi utaiona jia la kuelekea Kisakasaka. Na kama unatokea shamba, utashuka eneo la Fuoni skuli, ni rahisi zaidi, utapiga hatua chache tu mbele, mkono ule ule wa skuli, basi utaiona njia ya kuelekea Kisakasaka, kuelekea walipo Alpha Herbalist Clinic. Lakini pia una nafasi kubwa ya kutambua kwamba wapo wazi siku zote kasoro siku ya Ijumaa tu, na ukitaka kuwasiliana nao ni kwa namba 0778 94 12 63, 0778 94 12 63 na 0659 42 30 61, 0659 42 30 61. Hizi ni namba ambazo unaweza kuwasiliana nao. Insha Allah kesho tukutane pale mapema kabisa, Alpha Herbalist Clinic, nami nitakuwepo pale kwa ajili ya kutatua matatizo yetu wote, tuondoke at least na huyu msukuma adui, kama sio yale mafuta ya mzaituni.